Ikiwa tunaweza kuja kwa ibada kama formality ya kwamba tumekuja tu, maana Ijumaa watu hukesha na watu waje, hata wengine walale tu, bora asubuhi waseme tulikuwa kwa mkesha. Lakini mkesha ni kuenda kufanya kitendo fulani. Mkesha ni shughuli, na shughuli hii ni ombi langu. Namwambia Bwana, tazama, Ijumaa iliyopita tulikuja na Ijumaa hizo zingine tumekuwa tukija, tumekuja tena leo e Bwana, na aliyetuleta ni wewe. Hatukuja kwa niaba yetu sisi, hatukuja ili tuje tuonane na marafiki, lakini Baba, tumekuja ili tuwe na muda na wewe, tumekuja ili tuwe na ushirika na wewe. Haya ni maongezi kati yako na Mungu moja kwa moja. Usiku wa leo, mkesha huu usio wako na marafiki, bali uwe wako na Mungu, kuzungumza na Mungu na kumwambia kile kimekuleta. It should be so personal kwako na yeye. Ukienda kwa njia hiyo, utauona uthamani wa kesha, kwa sababu Baba ni mwaminifu na huwa anasikia. Mwambie Bwana, kilichonifanya nije hapa usiku wa leo nisilale ni kwa sababu ninataka kuonana na wewe. Kwa hiyo mwandishi wa Zaburi hii Daudi anasema, e Bwana, nitakuita wewe mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi. Ombi la aina hiyo, unakuja unaanza kuzungumza na babako hivyo, unamwambia Baba, tazama, nimekuja leo nikeshe nikikuita, nimekuja leo nikeshe nikikukabidhi mahitaji yangu, nimekuja leo nikeshe nikiiombea nchi yangu, nimekuja leo nikeshe niombee kanisa lako, niombee jamii, niombee maisha yangu. Ninaomba maombi haya yasiende bure. Naomba nipate kibali machoni pako, naomba nipate rehema, kwa sababu rehema zako ni mpya kila asubuhi. Anakuja mtu na kiu mbele za Mungu design hiyo, anamwambia Bwana, nitakuita wewe. Unakuja, haya ndio maneno unafungua nayo. Unapoingia tu katika nyumba ya Bwana, unaanza kumwambia Baba, elewa ya kwamba usiku wa leo nitakuita, kwa sababu nimeletwa na kukuita, nimekuja kuomba, nimekuja niongee na wewe, nitafanya kikao na wewe, ninaomba nipate muda wako, ninaomba uniazime muda wako, ninaomba unitegee sikio lako, dua yangu ikufikie. Naomba nisirudi na shida zangu, naomba nisirudi na matatizo yangu. Usiku wa leo usifanane na zile usiku zingine ambazo ninalala, bali huu usiku ambao nimeutoa nisilale uwe usiku wa utatuzi wa matatizo yangu. Nilikuwa namwambia Bwana, usiache usiku huu Bwana uende bure, ya kwamba nikae mpaka kuna pambazuka na hakuna tofauti yoyote, bali Bwana, ninaomba neema, naomba kibali chako, naomba mkesha huu uwe ni mkesha wa kipekee utakaomletea jawabu kila mmoja aliyefika, mkesha ambao utaleta tofauti katika maisha ya mtoto huyu, mkesha huu ulete tofauti kwa maisha ya dada yule, ya ndugu yule, ya mama huyu na kijana huyu na kila mmoja. E Bwana, nitakuita wewe mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi. David anaongea na Mungu, naomba, do not turn a deaf ear unto me. It says, unto thee will I cry, O Lord my rock, be not silent to me, lest if thou be silent to me, I become like them that go down into the pit. Yani nitakuwa sina tofauti na wale wengine, that I have been in your presence alafu nitoke hivi hivi, maisha yangu yabaki vile vile. Ninaomba kwa sababu nimekuja hekaluni mwako, ni mahali ulipopachagua, na mahali hapo ulipopachagua umeweka jina lako, moyo wako na macho yako yako hapo mahali ulipopachagua. Basi kwa kuwa nimekuja uweponi mwako, naomba nitoke hapa nikiwa tofauti. Usinigeuzie sikio la kufa. Do not turn a deaf ear unto me. Do not be silent unto me, lest I waste my time here. Usinikae kama kiziwi kwangu, nisije nikafanana nao washukao shimoni, ikiwa umeninyamalia, ikiwa umeninyamazia. Kiswahili chetu cha Kenya, ikiwa umeninyamazia. Anaomba muda huu usipotee bure. Anasema Daudi, nisije kuwa najiongelesha mwenyewe, because inakaa jambo la ajabu kwamba wewe utakuja uombe na hata Mungu akusikizi. Daudi aliogopa kitu hicho, that I should waste time just talking to myself. Niongee na Mungu hanisikii, niongee na Mungu ambaye hanisikii, niongee tu, ninaomba mambo, najiridhisha mwenyewe. Bwana, ninaomba isiwe hivyo ya kwamba nitapiga magoti niombe, lakini najinufaisha, najifariji mimi mwenyewe kwamba nimeomba, lakini kumbe kwako hakuna kitu kimefika. David anaomwambia Mungu, naomba, naweza kuwa sijakamilika, naweza kuwa na hitilafu hapa na pale, ninakuja kwako unisamehe na kunitakasa ili sauti yangu ikubalike. Nitakuita wewe Bwana, nitakuita, sina mwingine wa kuita. Usalama wangu upatikani kwingine ila kwako, uzima wangu haupatikani kwingine ila kwako. Nisipokuita wewe, nitaita nani? Mungu, hamko wawili, hamko watatu, kwamba nikikuta huyu asikii nigeukie huyu. Baba, uko peke yako. Kwa hiyo sina mwingine wa kuita, ni wewe tu. Siku ya leo naja kwako na mizigo yangu mimi ninayesumbuka, ili unipumzishe. Usiponisikia wewe wa kunipumzisha sina. Usiponisikia wewe, maisha yangu ni taabani, niko kwa shida, kwa sababu usiponiokoa wewe, hakuna njia nyingine itakayeniokoa. David analiangalia hilo, anasema nakuomba tu Baba, msaada wangu ni wewe tu. Usiponisaidia wewe, sina jinsi ya kusaidika, nimeangamia. Usiponiokoa wewe, hakuna vile nitaokoka. Baba, naomba tu unitegee sikio lako, unionee huruma, nipate neema machoni pako, maombi yangu yasikike, maana ukishanisikiza tu nimepona. Verse 2 inasema, uisikie sauti ya dua yangu nikuombayo, nikipainulia patakatifu pako mikono yangu. As I have just said, ya kwamba unakuja kwa Mungu unamwambia hapa patakatifu pako niinuapo mikono yangu kwako, kwa kuwa ndipo papekee pa kuinulia mikono, naomba nikubalike, naomba nikubalike. Ndio maana ya maombi, ndio maana ya maombi. Petition, unakuja kumwomba Mungu, unamwambia nichunguze, unitakase, ili ninene na wewe, maana wewe ni Mungu mtakatifu na sisi ni wanadamu. Nifikishe katika hali ya utakatifu, ili niombapo ikubalike, yasigonge ceiling na kurudi. Unisikie sauti ya dua yangu nikuombapo, nikuombapo. Kiwe kilio cha kila mmoja usiku wa leo. Ikiwa huna haja ya kusikiwa na Mungu, basi hakuna kitu unafanya hapa, haitakusaidia. Ikiwa tuta spend the whole night na kupambazuke Mungu hajatusikia, then we should have slept, kwa sababu it makes no difference. Afadhali tungelala tukapata afya njema ya usingizi kuliko tuwe weponi mwa Bwana na ametuwekea mgongo. Kwa hiyo David analiomba hilo, Anasema, Baba, naomba huu muda uwe wa faida mbele zako. Ni vibaya kwamba umeenda kidini. Kidini ni kwamba umeenda tu kwa sababu ni ratiba, watu huenda, lakini moyoni hauna ajenda ya kukutana na Mungu. David hakutaka mambo yaende tu just as a formality. He did not want to do things just as a formality. Alitamani nikiomba ombi liingie mbinguni. Alitamani nikifanya dua ifike kule inaenda. Ifike, ifike. Lengo langu ni kusikika. Nikiongea asikie, nisipaze sauti akose kusikia. Tusiimbe kwa sauti mpaka zinapotea na hata Mungu mwenyewe asikii. Hapana. Ndio tunamlilia Mungu, tunamwambia Bwana, tumekuja mbele zako, uturehemu Bwana, utusikie. Tuinuapo sauti zetu, anasema usikie sauti, nikipainulia patakatifu pako mikono yangu. Unaweza kuinulia patakatifu pa Bwana mikono yako ukiomba, ukiimba, ukiabudu, yote hiyo. Naomba e Mungu, nisiimbe tu kwa kuwa nyimbo ni tamu, lakini ziwe ni sifa ambazo zinakubalika kwako, na kama unavyosema Bwana anakaa katika sifa za watu wake, hakika sifa hizi zikubalike tuinuapo, la sivyo itakuwa ni mziki tu ambao ni mtamu tunajiimbia wenyewe. Lakini mwokovu, mtoto wa Mungu, anastahili kujali ya kwamba hiki ninachokifanya kinaenda kule kinastahili kwenda, kinaenda kule kililengewa, kinafikia mlengwa, imegusa Mungu, nimekuwa na mazungumzo naye, nimepiga simu na nikaongea na nimepiga na akapokea na tukaongeleshana. Sio tu imepokelewa, hujui nani anaye, yani wewe ama haijapokelewa na umeanza kuongea na unasema nimemaliza kupiga na hujasikia from the other side. Inasema usinikokote pamoja na wasio haki, wala pamoja na watenda maovu, wawaambiao jirani zao maneno ya amani, lakini mioyoni mwao muna madhara. Anakataa kitu hicho cha kufanana na wale wengine. Inastahili ijulikane kwamba mtu anapookoka amekuwa differentiated na watu wa mataifa ambao wao huishi kwa kubahatisha maisha, lakini sisi tunaishi kwa kuandaliwa meza na Bwana. Hatudondokewi na vitu kibahati, hatungoji vitu vidondoke kibahati, kidondoka tushukuru. Hapana, tunapangiwa na tunafikishiwa na Bwana kila wakati. David anamuomba Mungu na anamwambia Bwana, usinikokote pamoja na wasio haki, nisifanane na wao. Yaani vile walevi wanavyokaa baa usiku na mimi nikikaa kwa kesha usiku tufanane? Hapana. Yaani vile watu wengine wamelala usingizi fofofo na mimi niko kwa kesha, tufanane? Hapana. Wengine wakistarehe kwa kula na kunywa, mimi nimejinyima, tufanane? Hapana. It is good to talk to God na umwambie moyo wako, mbe Baba, najinyima hivi, naomba niwe tofauti, hii iniletee tofauti. Kuna watu ambao wanafunga na kuomba kidini, dini yao inaagiza watu wafunge tu mwezi fulani hivi, watu wafunge wiki fulani hivi, watu wafunge, na wanafunga ili kutimiza maagizo ya dini. Lakini hii yetu sivyo, ni makusudi, unajinyima iwe ili uwe weponi mwa Bwana. Na ukiona unajinyima na huna muda huo, afadhali ule, kwa sababu haikusaidii kitu. Utashinda na njaa, uambiwe tu ulikuwa umefunga, but you did not have time with God, you did not have fellowship with God, then haina maana yote, because it is not going without food ambao Mungu anaangalia. Anaangalia, yes, you've gone without food, but you've been with you had fellowship with him.
Umekuwa na ushirika na yeye, umezungumza naye, umeketi ukaongea naye. You spend time there but having a conversation with him. Na hiyo ndio inaleta tofauti kwamba umekuwa na yeye, mkawa na muda na yeye na akakuhudumia. So as we sacrifice tonight and we are here, it is my prayer ya kwamba kwa kweli tusifanane na wale wasiokesha. Tuwe na hatua nyingine katika maisha. Tuwe na hatua. Ombi la usiku wa leo, fikiria kile Ijumaa wewe huwa unakuja, ufanane na wale ambao hawaji? Hapana. David anasema nisikae kama wale wengine, I should be different. Naomba maombi haya yaniletee mimi tofauti. Naomba mikesha hii iniletee tofauti katika maisha yangu, inipe hatua mpya. Naomba ibada hii iniletee tofauti, hata ibada ya Jumapili kama hii, ya kwamba umetoka nyumbani na ukaja kwa ibada. Usifanane na yule ameshinda nyumbani. Hapana. Lord, I have come before your presence. May I not go back the same way I came. Ninaomba Bwana, ni vile nimeingia patakatifu pako, panibadilishe. Vile nimeingia hekaluni mwako, inibadilishe. Ikiwa nitaingia na nitoke vile vile nilikuwa, basi haikuwa na haja mimi kuja. Hata imani pia hujengeka mtu anaposikia na kusikia neno la Bwana. Asema nisifanane, nisije nikafana nao washukao shimoni, ikiwa umeninyamazia. Uwape sawasawa na vitendo vyao na kwa kadri ya ubaya na okay. Turuke hapo twende mstari wa 5. Maana hawa okay, tusome tu mstari wa 4. Uwape sawasawa na vitendo vyao na kwa kadri ya ubaya wa kufanya kwao, uwape sawasawa na kazi za mikono yao, uwalipe stahili zao. Maana hawazifahamu kazi za Bwana wala matendo ya mikono yake. Atawavunja wala hatawajenga. Na ahimidiwe Bwana, maana ameisikia sauti ya dua yangu. David is getting assured ya kwamba Bwana amesikia sauti yangu. Asubuhi itakapofika, this is the assurance that we should have, ya kwamba Bwana amesikia sauti yangu. Isipite tu hivyo ndani ya moyo wako ya kwamba naendaga tu na narudi. Hapana. Bwana ni nguvu yangu. Verse 7, the Lord is my strength and my shield. My heart trusted in him and I am helped. Therefore my heart greatly rejoices, and with my song will I praise him. Bwana ni nguvu yangu na ngao yangu. Moyo wangu umemtumaini, nami nimesaidiwa. Basi moyo wangu unashangilia, na kwa wimbo wangu nitamshukuru. David anaongea juu ya kikao ambacho amekuwa na Bwana, the encounter that he has had before God. Anaizungumza ya kwamba muda ule nimespend mbele za Bwana haikuwa bure, nimesaidika. Niliingia nikiwa mnyonge, lakini nikapata nguvu. Asema Bwana ni nguvu yangu. Hufika wakati nikawa dhaifu, hufika wakati nikawa mnyonge, lakini Bwana ndiyo nguvu yangu. Nikifika tu uweponi mwake hupata nguvu, unyonge ukanitoka, udhaifu ukanitoka, kuboeka kukanitoka, kusinyika kukanitoka, nikapata nguvu mpya. Hali ya unyonge, hali ya kuinama, hali ya kunyauka iliyokuwepo, Bwana ni nguvu yangu. Niingiapo mbele zake na kunena naye, kuna kitu hunifanyia. David is speaking here. Alipotangulia kusema Bwana, dua yangu isiyo bure, Mungu akamsikia, akakutana na yeye, and now he's saying, hakika Bwana ni nguvu yangu na ngao yangu.
Moyo wangu umemtumaini. Nimekuwa na uhakika, nimemtumaini ya kwamba hivi atakutana na mimi, na kweli nilipomtumaini nimesaidiwa. Inasema nami nimesaidiwa. Mzigo niliokuja nao nimesikia Bwana ameutua. Uzito niliokuwa nao nimesikia umenitoka. Kama yule mwanamke ambaye alipogusa pindo la vazi, damu ilikatika mara, msiba wake ukamtoka. Hukutani na Mungu kabaki hivyo hivyo. Hapana. David anashuhudia anasema nimesaidika. Usiku wa leo usaidike kwa jina la Yesu. Usaidike. Bwana akusaidie usiku wa leo. Bwana atusaidie katika mkesha, usaidike. Kile kilio chako ulicho nacho usaidike mpendwa, kwa jina la Yesu. Tukiwa uweponi mwa Bwana kama hapa tulipo, usaidike kwa jina la Yesu. Masaibu, kama kuna masaibu, kuna yanayokusibu, kuna kilio ulicho nacho, kuna changamoto ulizo nazo, usiku wa leo uwe wa msaada kwako kwa jina la Yesu. Uwe wa msaada kwako kwa jina la Yesu. Usaidike kwa jina la Yesu. Ninaagiza usaidike kwa jina la mwana kondoo. Kwa damu ya mwana kondoo usaidike. David anasema Bwana ni nguvu yangu. Usiku wa leo mteule wa Bwana, Bwana awe nguvu yako, awe msaada wako. Bwana ni nguvu yangu na ngao yangu ikukingayo na kila hila za mwovu. Adui anawinda na mishale. Psalms 91 inaongea habari ya mishale irukao usiku na uwele, inaongea vitu kama hivyo, hofu ya usiku na mshale urukao mchana. Last time tuliona ya kwamba adui ananguruma kama simba anawinda. So Bwana anakuwa ngao yako. David says, the Lord is my shield, I rejoice in him. Yeye ndio kinga, yeye ananikinga kila mshale utupao dhidi yako. Elewa ya kwamba adui, maajenti wa ibilisi wanawindana na wewe. They are after you, they are after your neck, they are on your neck, they want to harm you. Lakini kila wakati wanaporusha mishale yake inakuta ngao. Bwana yupo, ni ngao, mishale haikupati. Kisoma Zaburi ya 124 inakuambia vizuri kwamba kama si Bwana kuwa pamoja nao, kama sio Bwana kuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa, kama si Bwana kuwa pamoja nasi, adui angelitumeza hai hapo hasira yake ilipotuwakia. Adui ana hasira juu yako. Adui huwa ana hasira juu ya mteule, juu ya mwokovu, na anafanya kila namna aweze kukunasa. Lakini uzuri ya Bwana, Bwana anakuwa ngao. Kila mkuki anaotupa ngao ipo. Naona wakati ambapo Ibilisi alimtumia Sauli kutaka kumua Daudi, aliutupa mkuki wake kwa ajili ya kumpiga Daudi, lakini Mungu akamuinamisha, mkuki ukapita. Akatupa tena mara nyingine, Mungu akamkwepesha Daudi, mkuki ukapita. Imagine having such enmity na mtu ambaye wa karibu na wewe. But because the Lord stood with him, David anatambua, inasema Bwana ni ngao yangu dhidi ya mikuki, dhidi ya mishale, dhidi ya mawe, dhidi ya kila aina ya silaha. Bwana ni ngao yako. Usiku wa leo Bwana ni ngao yako. Na umekuja hapa, nena naye, mshukuru, mwambie Mungu asante, uko salama hivi kwa sababu ya ngao yake, jinsi anavyokukinga. Ni Bwana ni ngao yangu, moyo wangu umemtumaini, nami nimesaidiwa. Haleluya, nami nimesaidiwa. Sio bure tuko hapa, tunasaidika. Zile Ijumaa zote unakuja hapa kufunga na kukesha ukiomba usiku wote, imekuwezesha wewe kupata msaada unaouona.
Imekuletea tofauti sana katika maisha yako. Ni kwa sababu haijachambuliwa vizuri, ukaambiwa hii na hii na hii ni kwa ajili ya Ijumaa hii na hii. But things are happening. Were it not for you having been prayed the way you did, hujui kama ingekuwa namna gani. Were it not for the Lord having protected you the way he has done, hujui kama what would have become of you. But the Lord has been so caring unto us. Tumemtumaini, nimemtumaini, nami nimesaidiwa. Tumesaidiwa wateule. Mambo yameenda vizuri, umesaidiwa. Bwana amekuwa mwaminifu. Ile dua ambayo umeinua kwake ameisikia na akatuma msaada. Anatuma msaada. Usiku wa leo tuko kwenye maombi, tunaomba chochote tunachokiomba, ni msaada wa Bwana tunahitaji. Yule mpendwa aliyefungwa, kumfungua hatuwezi, tunaitisha msaada wa Bwana afunguliwe, na huo msaada Bwana anatuma kwa wakati wake, tutaona matokeo. Nilikuwa namsikia dada mmoja ambaye alikuwa anashuhudia, alikuwa akitumikia nguvu za giza hapo awali, alikuwa mchawi na sasa akaokoka. Anasimulia mbinu alizokuwa anatumia kupigana na kanisa. Anasema katika ulimwengu wa roho wanaona kabisa vile kunaendelea na mipango mnayopanga. Mkianza kupanga crusade wanajua na wanaanza kuipangia mikakati ya kuizuia ile crusade. Watu wanapopanga kufunga na kuomba, wanaharakisha pale, wanaenda wanawavunja moyo ili wasifunge na kuomba, wanaenda kutatiza. Wanapopanga mkesha kama huu, wanajaza sababu, wanaenda wanaingia katika sababu, wanaweka sababu ili kukinga. Walikuwa makini sana, kila kinachopangwa katika ulimwengu wa roho wanaona, kwa sababu roho haina distance. Ulimwengu wa roho hauna distance. Vile vile kunavyoendelea Marekani anaona tu vile vile. Ndio maana unasikia maajenti hawa waabudu wao shetani wachawi wanaweza kukutana Lake Victoria ama kwingine wote wa dunia nzima, because kwao hakuna distance ya kutravel, wanakuwa hapo kwa hapo. Wakipanda uteo wanakuwa mara moja Mombasa, wakipanda uteo wanakuwa mara moja Tanzania, na wanawasiliana. Sasa wanapoona kwamba Ijumaa tuna tabia ya kukesha, na wanajua makombora ya moto yanayotoka kwenye mkesha ule, huwa ni jukumu lao kuhakikisha ya kwamba hiyo kesha haifanyiki. Na kwa hivyo wanaanza mbinu zao polepole polepole ili kwamba hiyo iweze kufifia. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametusaidia, ametutia moyo kwamba tumeendelea. Lakini ufika mahali watu wakaanza, na wakati mwingine tulikuwa tunaanza hapa tunakuja watu wengi vizuri tu, lakini baadaye vitu vinadidimia. Ile ni mbinu ya adui. Watu wanapoona fellowship fulani wanaanza kwa mpigo, karibu wote wanakusanyika mara moja, mbili, tatu, nne, huwa tayari adui anatumwa, wakala wa kuzimu anatumwa katawanye ile. Lakini Mungu ni mwema ya kwamba tumekazana, ya kwamba umkesha tutaendelea kushikilia. Na sasa Mungu ametupa neema, tunaendelea, atatuma msaada. Ingine alikuwa anasema ni kwamba huwa anatuma shaka ndani ya wateule wa Bwana kuwavunja moyo. Kama hivi tunaomba kila Ijumaa, tunaomba kila Ijumaa, hufika mahali ukasikia na kwamba we are praying lakini there is no difference. Hiyo ni mbinu ya adui walikuwa wanatumia hiyo, kutia shaka katika mioyo yao ili waache maombi. Wana delay matokeo, wanafanya kama vile maombi ya Daniel yalikuwa delayed. Shetani ana uwezo wa kujaribu kutatiza ili kwamba usipate matokeo, ili uache kuomba. But Daniel kept on praying mpaka akapata jibu na akasaidika. Hiyo ni mojawapo ya mbinu ambao adui hutumia kuwavunja watu moyo, kuwaonyesha ya kwamba tangu mwanze kuomba mnaona kuna matokeo kweli. Na sio ati Mungu hajibu, anajibu, Lakini roho ya uongo ile huwa inawaingia wateule kuwatia shaka, na ili watu wakose kuungojea muda wa Bwana. Kumbuka Mungu anasema, basi nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake. That aspect of kungojea wakati wake ndio shetani anakuzuia. Anaingiaga ndani ya watu, anawaambia hii kitu Mungu hasikii. Si mliomba ile ingine Ijumaa ya ngapi sasa mnaomba? Mnaona tofauti yoyote? Mnaomba watu wapate uamsho, kuna tofauti? Hata ndio wamepotea. Hiyo ni ndio kazi walikuwa wanafanya, kuingiza shaka. Akiona kundi fulani limetoka kufunga na kuomba, alianze kuomba, anatumwa agent pale, anatumwa wakala pale, alafu anawaingiza roho ya kudoubt. Na the moment umeanza kudoubt, tayari utaanza kuacha kuomba, kwa sababu utaanza kujiambia, hiyo spirit na kuingia na inaanza kuzungumza ndani yako, na unasikia kama ni wazo lako ya kwamba by the way tunaomba hakuna tofauti, na tunaomba hata tulikuwa hata 10 ndio tunazidi kudidimia. Ni kama Mungu hasikii. Hiyo ndio mbinu adui alikuwa anatumia, hiyo ndio huwa anatumia. Anasema alipokuwa mchawi katika ulimwengu wa roho, hiyo ndio walikuwa wanaenda wanafanya, anawaingia. Elewa, watu huingiwa. Kumbuka wakati Mungu aliuliza ni nani atakayeenda kumdanganya Ahabu, alafu pepo ikajitokeza pale akasema, niko hapa, nitaenda niwaingie, maana nitaenda kama nitawaingia manabii wake, nitawaingia alafu niseme uongo kupitia kwao. So watu huwa, alafu roho inakuja inawaingia, alafu anaanza kubehave in a certain way. So the enemy comes ndani ya mioyo ya wateule na kusababisha doubt. The moment they start doubting, ndio mwanzo wao kwanza kufifia katika maombi, and by and by wanakuja kuacha kabisa. Namshukuru mke wangu kwa sababu amekuwa akitutia moyo sana kwamba mkesha tuendelee nao hata tukija wawili au watatu, to persist to, because she knew how the enemy works, kwamba yeye hutia shaka ili watu wakati. And that's why unaona vitu vingi vitaanzwa vizuri, lakini zinadidimia polepole, hatimaye inaachwa. Then you ask yourself, kwa nini huwa tunaanza kitu kinaacha? Kwa nini tunaanza mradi unakwisha? Kwa nini tunaanza jambo vizuri wala linakwisha? Ni mbinu ya adui. Anakuja anawaambia hii mnafanya haiwezi enda mahali. Kumbuka wale waliokuwa wanajenga ukuta wa Yerusalemu, wale wanadamu waliotumika kina Sanbalati na Tobia waliokuja wakaanza. Hiyo ni mbinu ambayo haijaanza leo. That is what the opposition does. Of course we have the opposition ambao wanatupinga sisi. The opposition always ina criticize kazi ya utawala uliopo na kuonyesha kwamba unafanya kazi ya bure. Kwa hiyo walipokuta ule ukuta unajengwa, wakaanza kuambia hii sasa mnajenga hii ni nini mnajenga? Hata mbweha wanaza angusha hiyo ukuta. So imagine na umejitolea unajenga ukuta wako kwa moyo kabisa, mnaitana pale, lete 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 lete, hii iko sawa, hii iko sawa, mnajenga. Alafu anakuja mtu anawaambia hii kitu mnafanya nini, mnafanya hii? Hii hata ukuta mnajenga hafifu mno, hata mbweha wanaza angusha. Kama hauko makini utavunjika moyo, sema kumbe ninachoka bure, ukuta wenyewe kumbe utaangusha na mbweha, basi tuachane. Mmesikia vile imesemekana jamani, hakuna haja ya kuendelea basi. Adui anapiga makofi, nimewavunja moyo sasa hawaendelei. So hiyo ndio mbinu alikuwa anaelezea jinsi wanavyofanya. Anaingia washirika and he causes doubt. Halafu mkianza kudoubt mtaacha kuomba. Ingine alikuwa anasema kwamba pia anasababisha heaviness ndani ya watu, uzembe ndani ya watu, na pia anasababisha bitterness ili usije ukapenya katika maombi. Anaweza kusababisha tukio litakalowachukiza ili mkasirike, muwe na uzito, na the moment mnakuwa na bitterness mbele za Mungu hamtatoboa. Ibilisi anapiga makofi anasema hiyo maombi Hayana kazi. By and by mnakuja acha wasema nitakuja anza vizuri. Hii imemwagika, hii hata hakuna haja niende. Ushawahi kuona watu ambao wanaweza kuvurugana mpaka sasa waseme na sasa mnaenda kuomba nini? Hakuna haja kwenda kuomba, hata maombi haitakubalika. Ibilisi anapiga makofi, mlikuwa muombe lakini amewahi na mapema. Mkakosana na ndugu yako kabisa, mkivurugana na ndugu yako basi unataka kwenda maombi na naye anakuambia sasa wewe unaenda kuomba ukiwa katika hali hiyo, ni maombi gani unaenda kuomba? Afadhali ukae. Alafu mtu anakaa. Anayepiga makofi pale ni adui. Sasa David anasema maombi yangu yakubalika, nikasaidika kwa Bwana kuwa ngao kwangu. Adui siku zote anarusha mambo yake, lakini Bwana ndio moyo wangu umemtumaini, nimesaidiwa. Basi moyo wangu unashangilia na kwa wimbo wangu nitamshukuru. Tuwe na wimbo wa kumshangilia, yaani Bwana ifikapo mapambazuko usiku wa leo tuwe na mshangilio, basi mioyo yetu ishangilie kwa uhakika wa dua zetu kumfikia Bwana. Sio tunamaliza mkesha kama hivi tukiwa tumenyong'onyea, tunamaliza mkesha huu tukiwa tuna huzuni because we are not sure what we have done, kama imeleta matunda yote. Hapana, tunamaliza na ushujaa mwingi. Jambo la kwanza, tumemdhibiti Ibilisi, tumemshinda. Yeye ambaye alikuwa atufanye tulale hakufaulu. Yeye ambaye alikuwa atutie uzito. Mpendwa mmoja amenipigia, ameshindwa kwa sababu ya nini? Ya simba ambao wanahatarisha maisha kule. Ni mbinu ya adui hiyo ya kwamba sasa mnyama ametatiza programu hiyo, na hiyo ni shetani anafurahi, anasema huyu mwanajeshi alikuwa aende maombi, lakini sasa nimefaulu kumzuia, na sasa inabidi akae vile. Kama na sisi wengine pia tungefikiria sema, lakini by the way anaweza kuja hata huku na sisi tusiende. Adui pia angeshangilia aseme, hey, hii siku imepita hivyo. Yale makombora yalikuwa yaniwahi usiku wa leo, sasa hakuna hata moja, wamelala wote. Lakini usiku wa leo tuko hapa, waliozuiliwa na simba tutawaombea tu, na huyo simba atoke hapo, ili wateule wa Bwana wazidi kumcha Bwana. Shetani asije akaifanya sababu ya kwamba watu wanatamani kwenda mbele za uwepo wa Bwana, lakini kuna kidude kingine hapo cha kutatiza. Usiku mapambazuko ya siku ya usiku wa leo, uweze kuwa na moyo wa kushangilia kwa sababu ya ushindi tutakao ambao tuko nao. Kumbuka kuwa kwa mkesha hivi ni ushindi mkubwa. Anga hii uchawi haukubali mkesha ifanyike, lakini tumeupiga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na tumekesha. Hakuna kilichoharibika kwa sababu Bwana ni ngao yetu. Mnaenda kwa mikutano na vyombo vinaungua, vinatatizika, au mvua just from nowhere inakuja tu na inawatatiza, lakini Bwana akiwa kinga yetu, mkutano unasonga mbele vizuri mpaka unamalizika. Mwisho wa mkutano mnakuwa na moyo wa kushangilia na mnakuwa na wimbo wa kushukuru. Bwana ni nguvu za watu wake. Verse 8. The Lord is their strength and he is the saving strength of his anointed. The Lord is their strength and he is the saving strength of his anointed. Wow. Bwana ni nguvu ya watu wake, naye ni ngome ya wokovu wa masihi wake. The saving strength. There is a strength that saves us. Kuna nguvu inayotuokoa dhidi ya adui. Tonight we are here. Hujui ni mitego gani inategwa, hujui ni nini kinarushwa dhidi yako, but there is a saving strength that fights for you, ili kwamba adui hawezi kukufikia. The Lord is their strength and he is the saving strength of his anointed. You are the anointed of God if you are born again. Takatifu wa Bwana, mteule wa Bwana, nguvu ya Bwana inakupigania.
Anaongea David anasema, okoa watu wako Bwana, save thy people, save thy people and bless thine inheritance. Feed them also and lift them up forever. Uwaokoe watu wako, ubariki urithi wako, uwachunge, uwachukue milele. That is my prayer tonight. Naomba kwa ajili ya washirika wa kanisa hili kama mchungaji wao, nikiomba Bwana waokoe watu wako, Bwana wahudumie watu wako, walio wadhaifu Bwana wainue, wasiookoka, walio na spouses hawajaokoka wafikiwe na neema yako, walio na ndugu hawajaokoka wafikiwe na neema yako. Bwana waokoe watu wako, ubariki urithi wako, wachunge, uwachukue milele, wasaidie watoto wako walio na udhaifu mbalimbali, wasaidie. Wengine hawana mzigo kwa ajili ya ibada, waokoe Mungu, wasaidie, wafufue, wape uamsho, revive them O Lord. Wengine hata ifike Jumapili hawana ari ya ibada, hawana shauku, hawana moyo wa ibada, they are not motivated, they are so down kila wakati. Bwana wainue, maana Jumapili kama inafika and someone comes late, moyo wake uko mzito, moyo wake bado haujajitolea kwa ajili ya Bwana. Mungu wasaidie, gusa mioyo yao, badilisha mioyo yao, kama wanavyokimbia wakienda kwa shughuli zile zingine, kama vile wanavyokimbia na kukeep time wakienda kwa mikutano mingine pasipo kukosa. Bwana, iwe zaidi wakati wanapokukimbilia wewe. Iweje siku hizi zingine hata ukiambiwa ufike saa 1 kwenye mkutano fulani, utalala ukiwa umejipanga so that by 7 umeketi ulipoambiwa. Iweje ya kwamba siku hizi zingine saa 2 ukitakana mahali unalala ukiwa umejipanga ili by saa 2 ufike kule uliambiwa. Lakini kwa ibada ya Mungu sivyo. Bwana, uwaokoe watu wako. Bwana, weka mzigo wa huduma ama wa ufalme wako ndani ya mioyo yao, mioyo yao ikuelekee wewe. Siku ya ibada inapofika, inapokaribia, inapokuwa ni kesho, mtoto wa Mungu ameanza kujipanga kwa heshima ya time za Mungu, ya kwamba imenipasa kuketi saa 3 kwa nyumba yako Bwana, naanza kujipanga so that nitoke kesho niheshimu muda wako. Bwana, waokoe watu wako, fanya jambo jipya ndani ya mioyo yao, ule uzembe uwatoke, sababu zile ambazo wanazotoa zitoke, maana adui naye huweka sababu. Mtu anakuwa tu amezembea, anakuja kwa wakati wake, anakufanya uchukulie kazi ya Mungu hivi hivi. Lakini tunapoomba, tunaomba kwamba Bwana okoe watu wako, wabariki, uubariki urithi wako, wachunge, maana sisi tu urithi wa Bwana. Sasa wateule wa Bwana wanaombewa. Bwana, washughulikie watoto wako. Ni ombi langu siku ya leo ya kwamba Bwana atushike kwa mkono wake, atuimarishe na tuzidi kufanana naye kila wakati, kwa jina la Yesu.